Mzima.
Na upo katika Benjamin Mkapa, na hii leo ni siku ya wanawake na Yanga walitoa tiketi bure. Wewe ni mmoja wapo uliopata tiketi bure kwa wanawake?
Ndiyo nimepata.
Umejisikiaje kupata tiketi bure?
Najisikia furaha kwa sababu sisi kama wanawake tunakumbukwa.
Na umelipokeaje hilo jambo?
Nashukuru, mojawapo ni Yanga, ni ukubwa wa Yanga inaonyesha inatuthamini vipi sisi wanawake. Kwa hiyo nashukuru.
Na unawashauri vipi ambao wanawake bado wapo nyumbani?
Naomba waamke kwa sababu sio zao tushaamka, basi tuendelee kusapotiana, waamke waje kwa Mkapa.
Na baadaye majira ya saa 1 hapo kuna mechi Yanga dhidi ya Lille Bamako. Umejiandaje kupokea matokeo?
Kama kawaida yetu, sisi ni wazee wa furaha, tunaamini wachezaji wetu, tunaamini benchi letu la ufundi, tunamwamini kocha wetu Nabi. Kwa hiyo itakuwa kama ilivyokuwa kwa TP Mazembe, hatuna maneno mengi sisi wananchi.
Kwa hiyo mnashinda ngapi?
Tatu ndugu yangu, utanitafuta baadaye.
Haya bwana, huyo ni mwananchi, na hapa tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako jambo kubwa baadaye majira ya saa 1 kutakuwa na mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya Lille Bamako. Na hapa tu tukijaribu kuongea na wananchi wawili watatu, na huyu hapa ni mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina yako?
Naitwa Omari Abdalla, natokea Iringa.
Na upo unatokea wapi?
Iringa.
Kwa umetoka Iringa kuja kuangalia mechi?
Nimekuja kwa ajili ya shughuli moja tu, kuja kuangalia timu yangu ya Yanga Afrika.
Umetoka Iringa kuja hapa kwa sababu ya Yanga.
Ndio kilichonileta, hakuna jingine.
Na unamshauri vipi sasa mtu ambaye mwana Yanga yupo hapa hapa Dar es Salaam lakini bado hajafika katika dimba la Mkapa?
Naamini huyo atakuwa sio mwana Yanga, kwa sababu kwa jinsi Yanga ambavyo inafanya sasa hivi ni lazima uje mwenyewe uwanjani, kwa sababu Yanga sasa hivi inafanya vitu ambavyo kila mtu anafurahi. Hatushindi tu kwa kubahatisha, tunashinda alafu tunaonyesha burudani. Kuna watu wanashinda sasa hivi hawana furaha. Sasa hivi sisi tunashinda, kila mtu anaona.
Wakina nani?
Kuna watu wanashinda hawana furaha, wenyewe wanajua. Ukisema kuna watu wanashinda wana furaha kwamba mpaka washikiwe, si hatushikiwi. Mtu anakuja anakula tatu, anaondoka kalizika. Hawezi kusema bwana pale kuna figisu kuna nini. Hamna. Sijui nilifunga goli likakataliwa, sio hatuna. Sisi tunakufunga unalizika. Unaondoka umelizika kabisa. Kwa hiyo sisi ni yani dozi yetu ile ile ni tatu na kuendelea. Yaani hamna tumekukosa goli mbili.
Hamna.
Tumekukosa goli mbili. Kwa hiyo Real Bamako tushacheza naye. Kwa hiyo kuna makosa tuliyafanya kidogo kule kwao. Tushamfungia ndani tukafunga milango, bahati mbaya akatokea dirishani. Sasa leo hii tunafunga milango na kule kwenye dirisha kuna grili za kutosha.
Lakini wanasemaga usiingie na matokeo uwanjani.
Kweli mpira unakuwa una matokeo ya kikatili, lakini hayo matokeo inategemea jinsi gani timu yako umeiandaa. Kwa hiyo kwa maandalizi ambayo imeifanya Yanga, kwa jinsi ambavyo Profesa Nabi kakaa na timu kaangalia hawa watu tushacheza nao, wapi tulikosea, kazi ambayo tunaamini sisi wananchi tunamwamini profesa, yale makosa ambayo tuliyafanya kule Mali hapa yawezi kujirudia. Kwa hiyo ndio maana yani mwananchi yoyote hapo ukimuuliza atakwambia Yanga tunakuja uwanjani sisi ni kushinda. Yaani haya mengine sijui draw, kufungwa, hii hapa kuna watu tumewaachia kwanza kwa muda.
Mnyewe matokeo ni kushinda.
Ni kushinda tena ni goli mbili na kuendelea.
Haya bwana, kwa Mkapa ni fulu shangwe, na hayo ni maneno ya wananchi, lakini bado.